Gilly Bonny Online TV.
Taarifa kutoka mahakama ya Kisutu, mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kukiwa na ulinzi mkali. Washtakiwa hao wamefikishwa mahakamani hapo leo hii Ijumaa wakiwa kwenye basi dogo la magereza likisindikizwa na magari mawili ya wazi yenye askari magereza wenye silaha za moto. Baada ya kuwasili, washtakiwa wote walishuka na kuelekea kwenye mahabusu ya mahakama. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni Halfani Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Lingwenya. Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka ya kula njama na kutenda kosa na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi. Jana kesi hiyo ilishindwa kuendelea baada ya mtandao kusumbua kwa sababu Mbowe hawakufikishwa mahakamani na kilichotakiwa kufanyika ni mahakama kuendesha shughuli zake ama kesi hiyo kwa njia ya video. Baadaye mtandao ulisumbua na hakimu kulazimika kuahirisha shughuli hiyo mpaka hii leo ambapo kesi hiyo inatarajiwa kuendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Baadhi ya wafuasi wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA waliojitokeza kwenye mahakama hiyo walikamatwa na polisi, huku wengine waliosalia wakiendelea kuangua kilio chao mbele ya umma, huku wengine wakiendelea kuangua kilio wakitaka Mbowe aachiliwe huru.
Nyinyi wanachama wa CHADEMA mmefika hapa, lakini mmezuiliwa kuingia mahakamani, na hata hivyo kesi imeahirishwa. Kesho mmeambiwa mje hapa, mko tayari kufika?
Sisi tuko tayari kufika. Jina langu kwanza naitwa Sala Katanga. Ndugu waandishi wa habari, mnitambue, ni mjumbe wa kamati kuu wa CHADEMA Taifa. Nina maumivu makali sana ninapozungumza hapa. Tutarudi mahakamani kwa sababu tunatafuta haki, na chama chetu ni kwa ajili ya kutafuta haki kwa ajili ya wananchi wetu. Tumefika hapa, ambao waliwahi waliruhusiwa kuingia, wengine ambao wamechelewa hawajaruhusiwa kuingia. Ukiulizwa tunaambiwa kwamba watu wamejaa. Sijajua kama kuna utaratibu wa wananchi kuingia, labda wawili au watatu, alafu wengine wasiingie. Tuna maumivu makali, nchi inaongozwa na mwanamke, lakini pia tunachoumizwa sana, tumeona maskari wakifanya unyanyasaji na ukatili mkubwa kwa mwanamke ambao wamembuluza na kumkanyaga mateke mengi ambaye hatujui mpaka sasa ana hali gani. Tunasema kama wanachadema tuna haki ya kuingia mahakamani na kusikiliza kesi ya mwenyekiti. Hatuna shida ya ugomvi wala maandamano wala nini, tumekuja kwa amani na hatuna tatizo lolote na askari wala nchi hii. Sisi tumekuja kwa amani, tunataka amani. Na kesho ningeomba ambao watakuja turuhusiwe kuingia na tusiingie kwa masharti. Hii mahakama ni ya wananchi, na waliokuja hapa sio wanachama tu, waliokuja hapa ni wanachama pamoja na wananchi. Sijaona mwanachadema ambaye amesema leo ni mwanachadema, hata pengine mimi kwa sababu nimejitambulisha ni mwanachadema, lakini haki itendeke kwa watu wote. Naomba
Mwenyekiti wetu si gaidi. Tunapinga
Tunapinga.
Nimetoka Gongo la Mboto, nimekuja hapa mahakamani. Baada ya kufika mahakamani hapa, wanachama na wananchi tulikuwa tumejikusanya pale. Kwa tumejikusanya pale, tulikuwa tumeweka mabango kuonyesha ni jinsi gani tulivyoguswa na hili tukio la leo mahakamani. Katika kuonyesha yale mabango, baadaye wakatokea polisi wakatuzingira. Walipotuzingira wakaanza kutukamata. Wengine tukabahatika kukimbia, lakini wengine wakawa wamekamatwa. Wamekamatwa watu wengi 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 sana wamekamatwa. Wengine wamepigwa, wameenda nao. Na huu ni mwendelezo wa yale yote ambayo yalikuwa yakitokea katika mwezi mmoja, miezi miwili tangu vianze vuguvugu la katiba mpya. Na lakini kwa kifupi niseme kwamba ukiona movie mapigano yamekuwa makali sana, jua movie hilo Hiyo movie inakaribia kuisha. Movie katika nchi hii inakaribia kuisha, na komando atasimama, atabaki peke yake. Siasa za sasa hivi zilikuwa, sasa hivi siasa zimeshaingia mikononi mwa vijana, na vijana tulikuwa tumeamua kujitokeza hadharani katika siasa za demokrasia.
Mimi naitwa Monica Nsaro, nimetoka Tabora. Kwa kweli inaniumiza sana sana kuona yale tulikuwa tunasoma kwenye vitabu kuhusiana na mambo yanayoendelea katika nchi nyingine leo yanaonekana katika nchi yetu. Inaumiza kuona watu ambao hawana silaha, watu ambao hawawezi kufanya chochote cha vurugu katika nchi hii wanakamatwa bila sababu yoyote. Tunaiomba serikali mwachie Mbowe. Mbowe sio gaidi. Mbowe ni mwenyekiti wa chama kikubwa cha upinzani Tanzania. Lakini Mbowe pia ni baba na familia inayomhitaji. Kumweka ndani bila sababu sio vizuri. Na sisi tunafikiri kwamba ni lengo la kutufunga midomo tusidai katiba mpya katika nchi hii. Ni lengo la kutufunga midomo tusidai tume huru ya taifa ya uchaguzi. Leo tunaona bungeni kuna chama kimoja tu kwa sababu ya tume huru, tume ambayo sio huru, ambayo iliweza kuwapitisha watu ambao hawakustahili kuwepo. Tunaona sheria ambazo sizo. Watu wanapojaribu kupigania kama kina Mbowe wanakamatwa, wanawekwa ndani. Watu ambao tunakuja mahakamani, kuingia mahakamani leo ni mpaka usachiwe, usumbuliwe, watu wanakamatwa ovyo. Tunaomba Rais Samia, mwanamke mwenzetu, tulijua ukiingia katika nchi hii utaleta matumaini mapya kwa ajili ya Watanzania. Hebu kaa chini, tafakari upya, linda heshima ya Tanzania, linda heshima ya Watanzania. Nchi hii imejengwa kwa gharama kubwa. Tunaomba Mama Samia, ingilia kati katika yote yanayoendelea ili urudishe amani katika nchi yetu na heshima. Yale ambayo ya kukamatana kamatana sio Tanzania. Tanzania yetu ni nchi ya amani, nchi ya upendo, nchi ya mshikamano. Asante.
Kuja kutimiza matakwa ya matakwa binafsi. Serikali iwe fair na ijue kabisa kwamba sisi hawawezi kutuzuia kuja mahakamani unless otherwise watangaze kwamba kuna sheria iliyovunjwa ya watu kuja mahakamani, lakini kama wataendelea kumleta mahakamani, sisi tutaendelea kuja mahakamani. Kwa hiyo labda cha kuwaomba ni kuongeza magereza na kutanua mochwari, kwa sababu kama watakuja hapa wataendelea kutuua, na sisi tuko tayari, kwa sababu mwisho wa siku kufa ni kutangulia, na hawa kwa sababu wako kwenye madaraka waendelee kufanya wanachojua, lakini mwisho wa siku wanaamsha tension ambayo hawatakaa waistop. Kwa hiyo tutaendelea kuja mahakamani.
Kipengele kipi ndani ya katiba kinavunja miiko au kinavunja sheria au kinajitangaza au kwamba hiki kipengele kwenye katiba ambayo hatuhitaji mpya ni kibaya, sio rafiki kwa Watanzania. Katiba mpya imesheheni mambo mazuri, ni rafiki kwa chama tawala cha Mapinduzi, ni rafiki kwa chama chochote, ni rafiki kwa mtu yote anayeingia madarakani. Lakini mtu anasimama kutangaza katiba mpya anaonekana ni adui. Tunakwenda wapi katika nchi? Mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini nikiangalia haya sipati picha na sina elimu, lakini nayaona. Hata kipofu anaona, sio kwamba eti mtu anaonewa, eti watu hawaoni. Mtu anakuja na akasimama kwenye vyombo vya habari anatufasiri anavyoweza. Mbowe ni gaidi, Mbowe ni gaidi. Why? No, no, no. Hiyo naikataa. No.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.